Na Mungu kwanza intact kabla haya mengine. Mathayo 6:33 nasema inasemaje? Ufuateni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, haya mengine ni mazidisho, utazidishiwa tu. Kwa hiyo kabla ya kuanza kuwaza uchumba, kuanza kuwaza ndoa, hakikisha umeenjoy mahusiano yako na Mungu yamekuwa sawa sawa. Na kabla hata hujaingia kwenye uchumba wowote na mtu, kama mtu amekufuata, usikubali kwa sababu anatia huruma, usikubali kwa sababu analia mbele yako. Omba uthibitisho kwa aliyekuita, na Mungu anasema waziwazi kabisa, utasikia uthibitisho hata mara tatu: amani ya moyo, utasikia furaha ndani yako, lakini pia akija utajua tu kwamba huyu ndio yeye. Yaani akija yeye unajua huyu ndio yeye, yaani hata hakwambii mtu. Kama uko na Mungu sawa sawa, unajua tu huyu ndio yeye. Mwingine atauliza hapa, kwa hiyo muda mzuri wa kuwa kwenye mahusiano ni upi? Ndio huu muda sahihi, ndio huo huo muda sahihi, ni muda sahihi. Utajua tu kama muda ukishafika, utajua tu saizi imefika. Utakuwa mwenyewe utulia, ni unakuwa ukiwa ukitulia una hivi, hata ningekuwa na mke saizi, ningekuwa nimeolewa, ndio muda sahihi huo, ndio umefika hapo. Usiangalie miaka, itadanganya. Unaweza ukaolewa ukiwa na mwaka wa kwanza chuo, unaweza ukaolewa ukiwa mwaka wa pili, unaweza ukaolewa ukiwa umeshamaliza, na pia unaweza ukamaliza chuo ukawa nyumbani miaka 10 alafu ukaoa na kuolewa. Yanafanana tu, sio kesi. Usigombane nayo. Usigombane nayo. Lakini pia na kuonya, usikimbizwe na umri au pressure ya jamii kwa habari ya ndoa. Maana watu pia wanatesa, we vipi? Bado tu? Lini? Mbona hatualikani? Na watu na maneno ya kejeli. Sasa nimekuwekea kwenye akaunti hela ya kuchangia lakini hata uidai. Yaani hapo ni maswali tu hapo. Baba yangu alikuwa ananiambia swali moja, ananiambia, mwanangu unamfahamu fulani? Mtoto wake ana watoto hawa wawili, ana wajukuu wawili. Yaani hapa anakuuliza, we vipi? Kuna saa nyingine wazazi huwa wanatamani mpaka hata tu uje na mtu nyumbani, hata kama ni wa uongo tu, yani watie moyo kwamba mimi ni mzima. Lakini nakuhakikishia na kuombea katika jina la Yesu, usitembee kwenye hiyo pressure ya jamii. Usitembee kwenye, msubiri Bwana. Ikifika saa yake unajua tu kwamba hii ndio saa, na inakuwa ya baraka sana ikiwa ni ya Mungu. Mithali 11:14, katika wingi wa washauri na usalama. Katika wingi wa ushauri na usalama.